Lakini nataka nizungumze pengine jambo moja la mwisho. Ndugu zangu, uchaguzi mkuu huu ni uchaguzi wa kihistoria. This is a general election like no other. This is a make or break general election. Fikiria hii miaka mitano imekuwaje? Halafu jaribu kufikiria tu tuongeze miaka mingine mitano kama hii. Fikiria tu itakuwaje? Manake tayari wanasema tutamuongezea atake asitake. Kwa hiyo ndugu zangu, uchaguzi mkuu huu is a make or break. Tukikosea tumekwisha. Tukikosea tumekwisha. We cannot afford to make any single error, however slight. Tukikosea, Tanzania hii ya vyama vingi kama tunavyoifahamu, kama ambavyo tumeifahamu toka mwaka 92, iko rehani. Na iko rehani kwa sababu ilitangazwa hadharani. Bahati nzuri hawajifichi, walitangaza hadharani tarehe 6 Februari mwaka 2016, siku wanaadhimisha miaka 39 ya CCM. Ilikuwa Singida kwetu. Alisema ifikapo mwaka 2020 atahakikisha amemaliza vyama vya upinzani. We are still standing. We may be bruised and battered, we are still standing. Lakini fikirieni, fikirieni, tukimwongezea miaka mingine mitano itakuwaje? Kwa hiyo uchaguzi huu hauko sawa na uchaguzi mwingine wowote unaoweza kuufikiria wa miaka yote ya nyuma tangu mwaka 95 tulipofanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. We cannot afford to lose it. Na ni sisi ndio tutakaopoteza. Yeye hatashinda. Sisi ndio tutakao upoteza. Naomba nifafanue hapa. Leo hii hapa tunaposimama hapa, ule utabiri wa kwamba 2020 hakuna upinzani umefail spectacularly, au sio? Ukweli ni kwamba leo tuna nguvu, tuna organization ambayo hatukuwa nayo kabla ya 2015. Sisi wa Chadema tunawagombea kwenye majimbo 214 yote ya bara. Tunao. Hatujawahi kuwa na wagombea wa aina hiyo miaka yote ya nyuma. Na tunawagombea Zanzibar. Sasa tutabidi tuzungumze mambo ya ushirikiano, sawa? Tusikwazane, sio? Tusije tukasaidia kulainisha ile kamba ya kunyongea Wazanzibari. Lakini nachotaka kusema ni kwamba tuna nguvu kubwa. Baada ya vipigo repeatedly vya miaka mitano, tumekomaa kweli kweli. Ule ujinga ujinga ulikuwepo wote umekimbia. Wote umekimbia. Na umekimbizwa na hivi vipigo. Kuna siku tutamshukuru John Pombe Magufuli kwa kutuondolea, tutamshukuru kwa vipigo vyake, kwa sababu vimetuondolea ubabaishaji mwingi. Sasa tuko tayari kwa ngoma ya Oktoba 2020. Lakini sio tu tuna nguvu, Na nafahamu na ACT mna nguvu. Chama dhaifu hakiwezi kikafanya mkutano mkuu kama huu. Chama dhaifu hakiwezi kikawa na ilani ya uchaguzi ambayo nimeisikiliza hapa. Mmejipanga vizuri na niwapongezeni kwa hilo. Sasa sio nguvu yetu tu, vile vile ni matendo yao. Matendo yao ya miaka 5 yamewaondolea credibility kila mahali. Mimi nimekaa Ulaya miaka 3. Nilikuwa kitandani muda mrefu kweli kweli. Lakini nilipoanza kutembea tembea nimezunguka sana. Tanzania ya Magufuli haina rafiki hata mmoja nje, nchi za nje haina. Tanzania ya Magufuli leo hii katika ukanda wa Afrika Mashariki rafiki yao ni yule mrithi wa Pierre Nkurunziza. Hebu fikirieni, hebu fikirieni waheshimiwa. Fikirieni. Mwaka huu miezi michache iliyopita Rais Moi wa Kenya amefariki, au sio? Rais Moi ameenda kuzikwa na wakuu wa nchi wanne walioko madarakani. Amezikwa na wakuu wa nchi wawili waliostaafu, akiwemo marehemu Mzee Mkapa. Ameenda kuzikwa na waanzilishi wenzake wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kaguta Museveni alikuwepo, Ben Mkapa alikuwepo. Wameenda kumzika mzee mwenzao. Amefariki Mzee Mkapa, na Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Nani aliyekuja? Niambieni. Nani aliyekuja kumzika Mzee Mkapa kutoka nje? Mrithi wa Nkurunziza. Mrithi wa Nkurunziza. Yaani kama unataka ushahidi kwamba Tanzania ya Magufuli imepoteza marafiki wa nchi yetu wote, mfano ni huo. Sisi wa Tanzania, pamoja na kwamba tuko Afrika Mashariki, lakini ni wanachama waanzilishi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, SADC. Sisi ndio tuliochangia mapambano ya uhuru wa nchi za Kusini mwa Afrika. We have always had a place of pride katika SADC. Leo hii tuko wapi katika SADC? Tuko wapi? Tumepoteza marafiki wetu wa kihistoria, tumepoteza majirani zetu. Mara ya mwisho mlimsikia Magufuli ameenda Addis Ababa lini kwenye kikao cha AU? Lini? Sasa nje ya Afrika ndio usiseme. Sasa nachotaka kusema ni kwamba mazingira ya kimataifa yamebadilika sana. Hana rafiki yeyote, hata wa China amewapoteza. Wa China wanataka kufanya biashara na watu wanaojua biashara. Sasa Magufuli ajua biashara? So internationally they are completely isolated, they are completely discredited. Ndani ya nchi wamefanyaje? Constituency kubwa ya CCM wafanyabiashara. Kuna wafanyabiashara hapa? Kwish. Watumishi wa serikali. Nani anayemuunga mkono huyu? Wamebaki wanaimbaimba nyimbo za CCM kwa sababu ya kutishwa tu. Sasa serikali ambayo sasa inategemea mapolisi tu, mapolisi tu na usalama wa taifa, hiyo itadumu madarakani muda gani? Kwa hiyo nikisema sisi ndio tutakaopoteza uchaguzi huu, na maana hiyo they have nothing left except brute force ya security forces. Sasa inabidi tutafute dawa ya hiyo.
Na naomba nipendekeze kwenu alafu nishuke. Namba moja. Njia pekee ya wao kutushinda ya kwanza ni kutuengua wakati wa mchakato wa nomination, uteuzi. Hiyo ndiyo silaha pekee walionayo. Inabidi tuitafutie dawa. Na dawa yake sio kutegeana. Awanguliwe huyu ili mimi niingie. Dawa yake ni kuwaambia jaribuni muone. Jaribuni muone. Jaribuni. We will say this hadharani kwa watu wetu ili waelewe, na tutaisema kwa dunia ituelewe. Hatutakubali kuenguliwa kihuni ya mwezi Oktoba, ya mwezi Novemba mwaka jana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji ni ya mwisho. Tutaingia barabarani. Sinataka Bwana Sisti, tuking'olewa, tukianguliwa kihuni, hatutakubali. You can take that to the bank. You can take that to the bank. Na waombeni waheshimiwa wangu ACT, tuwe na kauli moja kwenye hili. Hakuna kuenguana, hakuna kuenguliwa. CCM isipate ushindi kwenye meza ya tume ya uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi. Na wale wasimamizi wa uchaguzi ambao huwa wanakimbia maofisi, wayakimbie this time waone. Wakiyakimbia ili tusimkute msimamizi atupe fomu au apokee fomu zetu tunapozirudisha, ajue hiyo ofisi ni halali yetu. Hatutakubali kuenguliwa kihuni. Tunataka tushindwe kwenye uchaguzi, kwenye ballot box, sio kwenye meza ya tume au ya wasimamizi wa uchaguzi. Sisi tumesema sasa naomba nimalizie, nimeshamaliza. Nimalize kwa kuwashukuruni sana tena sana kwa mwaliko huu. Niwapongezeni kwa kazi iliyotukuka. Niwaombeni tushikamane, twende mbele pamoja. Uchaguzi huu ni wa kwetu. Nilitaka kusahau, wanasema waliambiwa wasimamizi wa uchaguzi, mimi nakupa gari na mshahara mzuri alafu unamtangaza mpinzani. Watawatangaza. Watatutangaza. Kwa sababu atakayediriki kuto kututangaza wakati tumeshinda, tutakutana barabarani. We will not accept anything. We will not accept anything less than free, fair, credible election. Tunataka watuelewe, rafiki atuelewe, adui atuelewe, dunia ituelewe. Na nafikiri dunia inatuunga mkono. Nawashukuruni sana, nawatakieni mkutano mwema. Niwapongeze wote. Kaka yangu Bernard, kaka yangu, nikupongeze sana. Karibu kwenye mapambano. Huku ni kugumu. Huku ni kugumu. Na sisi tuna miaka 5 ya kuthibitisha jinsi huku kulivyo kugumu. Sasa kama umeingia mara hii, I truly hope Uko tayari, uko tayari kwa magumu ya huku. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki, tuendelee na kazi. Asanteni sana.
Asante DJ.